Hey everybody, Elius Kamuhangire hapa, Mark Benvis. Karibu kwenye Comehangire Podcast. Leo tunaenda kuzungumzia the personal brand paradox. Tunaenda kuzungumzia sababu kubwa kwa nini experts wengi kwenye mitandao ya kijamii wana struggle kumonetize ujuzi wao. Yaani watu wengi wako mitandaoni wanajua vitu vingi sana, lakini wanashindwa kuvimonetize. Unajikuta una vitu vingi kichwani, labda umesoma, una hadi kimasters chako kizuri sana, una PhD, lakini unashindwa kumonetize ile PhD. Wengine wana degree, vijana wengi wana degree mtaani, lakini wanashindwa kubadilisha zile degree kuwa biashara, wanashindwa kumonetize zile degree zao kuwa biashara. Hiyo ndo tunaita personal brand paradox. Na sio tu degree kwamba tunaongelea context ya mtaani, naongelea hata kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wako kwenye mitandao ya kijamii wanafahamu vitu vingi, lakini wanaotengeneza pesa ni kundi fulani la watu peke yake. Na hiyo ndio ilikuwa mada ya leo kwenye hii episode. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zirim Marketing Partners, na kupitia Zirim Digital tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Tunawatengenezea mifumo na mbinu za kuweza kuongeza mauzo na kupata wateja. Alright? Now, bila kupotezea muda my friend, let's dive into this. Alright? Sasa nimegundua jambo moja. Kuna watu wanajua vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani wanajua vitu vingi sana. Na sio tu kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye maisha ya kawaida. Wapo watu ambao unaweza kukutana nao, wanaelewa vitu vingi, wanafahamu vitu vingi. Wanafahamu kama ni biashara, wanafahamu biashara nje ndani. Wana skills fulani, labda wana ujuzi fulani specific zaidi ya watu wale ambao wanalipwa na huo ujuzi. Wana elimu kubwa zaidi ya watu wengi ambao wanapata attention kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bado hawa watu wanahangaika kupata pesa, wanahangaika kutengeneza pesa, wanahangaika na maisha. Wanafanya kila kitu sahihi sometimes. Sometimes wanafanya kila kitu sahihi. Unakuta kama ni mtandaoni, unaweza kukuta wanatengeneza content, tena wanatengeneza content za bure. Wanazungumza kwa authority, watu wanaowafahamu, wanasema hey, huyu mtu kweli mtu kweli ndo mwenyewe huyu. Wana experience ya miaka mingi kwenye hiyo sekta ambayo wako kwenye hiyo sekta. Lakini bado hawapati wateja wa kuwalipa. Wana struggle kupata breakthrough, wana struggle kupata tender, wana struggle kupata deals, wana struggle kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama hii ni story yako, basi leo una bahati sana my friend. Lakini nataka nikuelezee jambo moja. Ujuzi pekee, yani kuwa tu na ujuzi pekee yake, haukufanyi upate pesa. Haukufanyi upate pesa. Unajua watu wengi wanahisi kwamba nikijua labda jinsi ya kufanya biology ndo nitakuwa daktari. Sawa. Sawa, haina shida. Kuwa mimi nawafahamu madaktari wengi ambao hawatengenezi pesa. Nawafahamu madaktari wengi ambao hawana pesa, hawana. Na ni madaktari. Mimi mwenyewe nilitamani kuwa daktari. Lakini sasa the fact kwamba kuna madaktari wengi lakini bado hawatengenezi pesa. Tena wapo wengi ambao mpaka wameajiriwa lakini nyumbani wanaondoka na 200,000, 300,000. Hiyo kitu inabidi ikuogopeshe. Sasa ni kwa nini kuna hawa watu ambao wana ujuzi lakini wanashindwa kumonetize huo ujuzi wao? Tena wengine wapo kwenye mitandao ya kijamii lakini ukiangalia watu wanaotengeneza pesa ni kundi hilo moja la watu. Okay? Sasa alright, sasa nataka nikuelezee kitu kimoja. Hii kitu tunakiita the myth of if you build they will come. Watu wengi wanahisi kwamba ukijenga kitu, ukipata bidhaa au ukiwa na kitu ambacho unaweza ukakiuza, basi watu wengi watakuja kukinunua. Lakini hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Ulishawahi kusikia kwamba mfano kwenye content kwamba content is king? Tunajua kabisa kwamba ukitengeneza content kwenye mitandao ya kijamii ndio utaweza kuvutia wateja, utavutia watu watakuja kununua bidhaa yako. Hiyo ni kweli. Lakini partly sio kweli, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba kama utatengeneza content nzuri basi wateja watakuja wenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Content bila strategy, bila kuwa na strategy, bila kujua. Yani ninavyoongelea strategy ni kama ramani, ni kama tuseme tumepanga tunaenda kupigana vita sehemu, alafu hiyo vita hatujaji, tuna silaha zote, nguvu tunayo, nia tunayo, vitu vyote ambavyo inabidi tuwe navyo tunavyo, lakini hatuna strategy, hatuna mpango wa nani atakuwa mbele, akifika mbele atafanya nini, na akifika mbele akafanya hicho kitu wa nyuma watafanya nini. Okay? Isije kawa wale wa mbele wanaenda kupigana, afu wa nyuma wanasema oh yeah, hatujapanga. Yaani hiyo sio strategy. Okay? Sasa kama unatoa content, kama unatengeneza content, kama unatengeneza maudhui kila siku, lakini bado unajikuta unapambana kuuza huduma zako, basi kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika. Okay? Cha kwanza, Either unatoa value lakini haujajenga perception ya watu mtu wa kulipwa. Okay? Unatengeneza value, unatengeneza content, lakini haujatengeneza ile perception ya mtu ambaye anafaa kulipwa kwa kile kitu. Unatengeneza tu value basi. Hicho cha kwanza. Cha pili, huenda hauna system inayobadilisha audience yako kuwa wateja. Usidhani kwamba mitandao ya kijamii jinsi ilivyo ndio imemaliza tu basi. Hapana. Inabidi utengeneze system, inabidi utengeneze mfumo. Na ninavyoongelea system, system inaweza ikawa maneno, inaweza ikawa hatua kwa hatua jinsi unavyotengeneza content zako, sijui. Lakini unabidi uwe na system ambayo inasaidia wateja wako kutoka wapite kwenye safari. Kuna safari ambayo waga kwa Kiingereza tunaita customer journey. Customer journey ni safari ambayo mteja anapitia kuanzia ile siku ambayo hafahamu kuhusu bidhaa au huduma zako kwenda mpaka ile siku ambayo anakuwa mteja wa kudumu, anakuwa loyal customer, sometimes anakuwa advocate, anaenda huko anaanza kutangazia watu kwamba ameuona mkono wa Bwana kwenye biashara yako. Sasa ili huyu mtu ambaye ni stranger, mtu ambaye hafahamu kuhusu biashara au huduma yako, aweze kuwa advocate, aweze kuwa mtu ambaye anapigia kelele hadi brand yako, anakutangaza huko, lazima huyu mtu kuna safari fulani tumpitishe, na hiyo safari hawezi kupita yeye mwenyewe by default. Lazima tutengeneze system ambayo itamsaidia huyo mteja kupita, na sio kwamba hiyo safari inakuwa conscious journey, inakuwa ni safari ambayo ni unconscious. Okay? Anakuwa hajui kama anaipitia hiyo safari, lakini wewe kama brand creator au content creator au mfanyabiashara inabidi uwe unaitengeneza hiyo safari, unabidi uwe unamtengenezea hiyo safari yani unabidi uwe usha engineer, niseme kwa kifupi. Okay? Okay? Kwa hiyo kama hauna system inayobadilisha audience yako kuwa wateja, hata kama unajua vitu vingi, itakuwa ni vigumu sana wewe kuuza kwenye mitandao ya kijamii. Cha tatu ni haujajifunza positioning ya high value offers. Yaani unakuta unauza kitu kizuri, labda ni ujuzi unauza, labda unafundisha, labda una course au una coaching program, lakini hauja position hiyo coaching program yako kama high value offer. Sasa hivyo vitu vyote vinaweza vikakuchukulia uwe kwenye mitandao ya kijamii unatengeneza content kila siku, lakini haupati wateja. Sasa hii ndo sababu watu wengi wana knowledge kidogo, lakini wanaingiza pesa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, wakati kuna wengine ambao wana ujuzi mkubwa sana, wana knowledge kubwa sana, lakini wanashindwa kuconvert audience zao kutoka kwenye watu ambao ni strangers, watu ambao hawafahamu kuhusu kitu chochote kuhusu huyu mtu, kwenda kuwa wanunuaji. Okay? Sasa tunavyoongelea mchezo wa monetization, haupo kwenye kiwango cha elimu ulionayo, upo kwenye mfumo unaotumia kuuza huo ujuzi ambao uko nao. So this is very important. This is very important. So najua sasa unajiuliza, okay Mark Benvix, nimeshatengeneza brand yangu sasa hapa. Na monetize vipi hiyo brand yangu? Usijali. Si ndio maana niko hapa. Unapanic nini? Kama unataka kupata pesa kwenye mitandao ya kijamii na personal brand yako, lazima uelewe kwamba kuna viwango tofauti vya monetization. Sasa leo nataka nikuelezee level tatu za monetization ya personal brand. Watu wengi wanakwama kwa sababu wamebaki kwenye level ya kwanza na hawajui jinsi ya kuhamia kwenye level zinazofuata. Sasa level ya kwanza iko hivi. Hii level ya kwanza tunaita the content creator trap. Hii ni level ambayo content creators wengi waga wanabaki pale. Okay? They are giving for free and they are struggling to sell. Hii ndio level ambayo watu wengi wanakwama. Unajikuta unatengeneza content kila siku, unapata likes, lakini hakuna mtu anayenunua kitu chako. This is painful. Ni machozi. Inabidi tukupe kitambaa, tukupe leso ujifute machozi. Unalia. Hauna content, unatengeneza, hauna pesa, unatengeneza content nyingi, lakini inavyokuja kwenye pesa, audience yako haijui ikupatie vipi pesa. Na sio kwamba audience yako inakuwa inajua kwamba tumpatie pesa jamani, huyu anatengeneza content nzuri. Hapana. Kama tulivyosema mwanzo, watu wanakupenda, lakini sasa kama unatengeneza content kila siku ambazo haziwapitishi kwenye hiyo safari, basi watakuona tu kama rafiki, watakuona tu kama mwana tu mtandaoni, watakuona kama content creators wengine, watakuona kama mtu unayejitafuta, bado hujajipata lakini unajitafuta. Unapata engagement kubwa lakini haupati pesa yoyote. Sasa najua unajiuliza sasa ni makosa gani ambayo nayafanya hapa kwenye hii section, my friend? Okay, ngoja nikuelezee makosa ambayo unayafanya. Unajikita kwenye edutainment content, unatengeneza content tu za kuelimisha au za kuburudisha watu, badala ya content ambazo zinaelekeza watu kwenye mauzo, zinawatoa kwenye burudani ambayo unawapatia kwenda kwenye.
Kubadilishana hiyo value ambayo ni innate, ambayo uko nayo wewe, ambayo unaweza ukawasaidia kama solution hawa watu. Hicho cha kwanza. Cha pili, unaweza ukajikuta unahofia kuuza kwa sababu unaogopa audience yako kuona kama mtu anayeuza vitu, au hauna system kabisa ya kubadilisha hao followers wako kuwa wateja wanaolipa. Ukitaka kuondoka kwenye hii trap, lazima uanze kujenga authority driven content. Hizi content tunaziita authority driven content badala ya content tu za kupeleka viral. Watu wengi wana focus kwenye kutengeneza content za kuwapeleka viral badala ya kufocus kwenye content ambazo zinaenda kuwaletea mauzo. This is super important, guys. This is very important. Okay? Kwa hiyo hiyo ni level ya kwanza. Hiyo content creator trap ni level ya kwanza. Unaweza ukakaa kwenye hiyo trap kwa muda mrefu bila kujua kosa lako ni nini. Na sometimes kwa kuwa content zako zinapata views nyingi, zinapata engagement nyingi, unaweza ukajikuta kwamba sihitaji mtu akunisaidia kutengeneza personal brand, sihitaji mtu akunisaidia kutengeneza offer zangu. Haina shida. Haina shida. Ila mimi ninachojua utabaki kwenye hiyo content creator trap kwa muda mrefu bila kutengeneza pesa, kama utaenda kwenye level ya pili ambayo tunaenda kuongelea sasa hivi. Level ya pili inaitwa authority model. The authority model ni kule ambako tunatoka kwenye free content kwenda kwenye paid solutions. Sio kwamba kwenye hii authority model ya personal branding, sio kwamba hatutengenezi content, hatutengenezi free content. Hapana, tunatengeneza free content. Tena tunatengeneza free content nyingi sana kuliko hata content creator wa kawaida. Lakini tuna transfer zile free content kuhakikisha kwamba zinampeleka mteja kutoka kwenye hii safari ya kuwa mteja, kuwa mtu ambaye anatufollow, kuwa kwenye mnunuaji wa bidhaa au huduma zetu, especially kama ni solution ambayo tunaweza tukampatia huyu mteja. Okay? Sasa hapa ndipo personal brands nyingi zinapaswa kuwa. Personal brands zote zinabidi ziwe hapa. Okay, of course sio zote, lakini nyingi zinabidi ziwe hapa. Cha kwanza, unatumia content kujenga trust na kujiposition kisahihi. Unatoa content ambazo zimekaa kama funnels fulani, yani zimekaa kama mini funnels, okay? Ambazo zinawapeleka wateja wako kwenye offer zako. Lakini cha tatu, unazalisha pesa bila kutegemea sponsorship, bila kutegemea deals za brands na vitu kama hizo. Kwa hiyo this is a very very important level ya personal branding. Kwa hiyo kama unatengeneza personal brand yako ukatumia hii authority model, then it's going to be easy for you kutengeneza pesa, kwa sababu kila content unayotengeneza inawaelekeza watu wako kwenye offer zako, kwenye mauzo, kwenye kitu ambacho wanaweza at least wakakupa pesa na wewe ukawapa suluhisho ambalo uko nalo. And by the way, mara nyingi unajikuta kama suluhisho ambalo unatoa kwa hii style linakuwa suluhisho ambalo ni rahisi kwako kutoa, alafu kwa wateja ni kitu ambacho kinawabadilishia maisha. Okay? Kwa mfano, mimi kazi yangu kubwa ni kuwatengenezea mbinu au strategies na mifumo za kuongeza mauzo wafanyabiashara, especially ambao ni coaches na wale ambao ni wanauza ujuzi, okay? Wanatoa huduma, something like that. Kwa hiyo mimi nakaa nao chini na watengenezea mbinu. Sasa kwangu mimi hiyo ni kazi rahisi kwa sababu ni sehemu ambayo nimejikita. Kwao wao kazi rahisi ni kufanya kile kitu ambacho wanakitoa kama huduma. Sasa unavyotengeneza brand yako kama authority, kwa kutumia hii authority model, then inakuwa rahisi kwako wewe kumonetize ile personal brand. Inakuwa very very simple. Sasa strategies za kufanya kwenye hii level zipo kama ifuatavyo. Ya kwanza, unatengeneza your signature offer. Kitu gani ambacho unakiuza? Je, unafanya coaching au unauza course au unafanya consulting au unatoa huduma au unauza bidhaa? Inawezekana unauza bidhaa, lakini lazima iwe kitu kimoja specific. Na ndio maana niliacha kufanya kazi na wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa, kwa sababu niliwaambia mara nyingi, jamani, kama unakuja kwenye mitandao ya kijamii kutangaza kitu, usitangaze vitu vingi, tangaza kitu kimoja. Sasa unakuta wao kwa kuwa wamezoea mbinu za kizamani za kuanzisha na kutangaza biashara, unakuta wanauza bidhaa 50. Kama unauza bidhaa 50, hiyo biashara yako itafeli. Kwa nini? Kwa sababu either unahitaji uwe na duka kubwa, liwe sehemu ambayo ni kama Kariakoo ambapo watu wengi wanakuja, na watu wengi wanaokuja ni buyers kabisa, kwa sababu wametoka maeneo tofauti kuja kununua. Kwa hiyo kitu wakikuta kwako, au watu they are actually willing to buy. Lakini ukiuza kitu kimoja, ina maana kila mtu anayekuja kwako anakuwa anajua kabisa anachokuja kununua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa yeye kununua, kwa sababu anajua kabisa hana sehemu nyingine ya kununua hicho kitu tofauti na kwako, kwa sababu wewe umejikita kwenye kuuza hicho kitu. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu ambaye anauza mapazia peke yake na mtu ambaye anauza mapazia, furniture, Viatu, suti, makoti, masweta, nguo, magari, vyote hivyo anauza yeye. Alafu na mtu anayeuza mapazia peke yake. I guarantee you, japokuwa huyu anauza vitu 8 na magari hapo, kwa hiyo inawezekana akiuza gari anatengeneza faida nyingi sana kuliko mapazia. Lakini huyu wa mapazia anatengeneza faida kubwa sana, anafanya mauzo mengi kuliko huyu jamaa. Kwa sababu it's less likely kwamba atapata watu wengi ambao wanahitaji hivi vitu vyote kwa wakati mmoja. Okay? Kwa hiyo inabidi utengeneze your signature offer. Inabidi ujue, okay, unafanya coaching, unafanya consulting, unauza course au unauza huduma. Okay? So this has to be something really important for you to understand, okay? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inabidi uelekeze content zako kwenye kutatua changamoto, kusolve a real problem badala ya kuwapa tu general knowledge. Badala ya kuwapa general knowledge, unawasaidia kusolve a specific problem. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, unabidi uwe karibu sana na channel zako za mawasiliano. Na this is very important kwa sababu watu wengi sana ambao ni content creators ambao they are just starting out kujenga brands, wana focus sana kwenye content na likes na shares na vitu kama hizo, which is good. Lakini sasa channels ambazo zitakuwa kama milango ya pesa sio kwenye likes, sio kwenye shares. Mara nyingi inakuwa either kwenye comments au kwenye DMs. Kwa hiyo kaa karibu sana na DM zako, unaweza ukatumia ukakaa karibu sana na WhatsApp yako, kwa sababu WhatsApp pia ni mlango mzuri sana wa kuingizia pesa pamoja na communities. Badala tu ya kutegemea social media peke yake, unaweza ukatumia hizi channels nyingine kuvutia watu na kufanya nao mawasiliano na kuwabadilisha watu kwa wateja. Okay? Sasa wakati watu wengine wanahangaika kupata views, wewe kazi yako inakuwa ni kujenga audience ya watu ambao watakuja kweli kulipa. This is very important. Kwa hiyo hiyo ni level ya pili ya kujenga personal brand ambayo tunaita the authority model. Twende level ya tatu ambayo is my personal favorite. Okay? Hey, ulihisi kwamba zipo level mbili peke yake? Mbona uko slow? Uko slow sana. Okay? Lakini tusikulaumu sana kwa sababu leo ni siku nzuri sana, kwa hiyo sitaki nikuharibie siku yako. Okay? Hii level ya tatu tunaita the personal brand business. Okay? The personal brand business ni tofauti na wewe kujulikana. And I want you guys to understand this. The personal brand business itself inakufanya wewe uwe the OG, the original product. Iwe ikufanye wewe ukiwa sehemu, hao watu wanabidi washukuru sana kwamba wewe upo hiyo sehemu. Okay? Ina maana unakuwa una scale biashara yako beyond content. Ukiachana tu na content, nje ya content, kwa mfano hujatengeneza content, bado thamani yako inaonekana nje ya zile content. Okay? Sasa hii ni level ambayo experts wengi ambao wameelewa mchezo vizuri wanatengeneza. Na unakuta wanatengeneza high ticket offers. Wanatengeneza offer ambayo sio tu ya kuuza kitu cha 5,000, cha 30,000, cha 50,000, hapana. Wanauza high ticket offers. Labda na nikiongelea high ticket offers naongelea kitu kuanzia cha milioni 3, milioni 2, milioni 10, milioni 6. Ndio hicho kitu specific anachokiuza kwa sababu brand yake yenyewe inaonesha ile thamani ambayo anakuwa ameitengeneza. Lakini pia unakuta mtu ametengeneza mfumo ambao ni automated wa kuacquire clients. Kwa hiyo kama hauna mfumo mzuri wa kupata wateja continuously, inakuwa vigumu wewe kuscale content zako na kufanya watu wengi wakikutafuta kwa wakati mmoja uweze kuwahudumia. Na sometimes inaweza kuwa vigumu kwako wewe kama unatengeneza content kutafutwa na watu wengi kwa wakati mmoja, kwa hiyo unategemea matangazo ya kulipia. Lakini unavyotegemea matangazo ya kulipia, kama haujatengeneza ofa zako vizuri, ina maana kila mteja, kila mtu anayekutafuta wewe unahisi kama huyo mtu anaweza akawa mteja wako, kitu ambacho sio kweli. Sio kila mtu anayekutafuta anakuwa mteja wako, japokuwa kila mtu anayekutafuta ni potential buyer, lakini sio kila mtu ataenda kuwa mteja wako. Kati ya watu 10 watakao kutafuta anaweza akatokea wawili, watatu. Lakini kama umetengeneza content zako vizuri authoritatively toka mwanzo, ina maana watu wengi watakao kutafuta watakuwa ni watu ambao they are expecting to buy from you, tena at higher prices. Labda mtabishana kwenye mambo mengine, lakini wakikutafuta, hata ukipata sales wakikutafuta 10, hata ukipata sales moja au mbili, kwa kuwa kitu unachokiuza ni very labda ni high ticket niseme, then ina maana hata ukipata sales mbili kwa siku zinatosha kukutoa kwenye ile trap ya kuwa content creator ambaye hana pesa, kuja kwenye kuwa mtu ambaye ana personal brand business, ambayo ni personal brand yenyewe ndio inakuingizia pesa. Okay? Kwa hiyo ina maana ukiwa na mfumo ambao automated unakuingizia, unakuletea wateja kila siku kwenye social media, ambayo tunaita automated customer acquisition system, unakusaidia uweze kupata wateja consistently bila kuombaomba watu, bila kusema tuko wazi, kuambia watu jamani, kupiga kelele, kulialia na wateja mtandaoni. La hasha. Nahisi sijawahi kutumia la hasha kwenye podcast. Kwa hiyo inabidi ufurahi sana kwamba leo umesikiza hii episode na mimi nimesema la hasha. Okay? Huu sio ungwana. Kitu cha kwanza cha kufanya hapa, kama unataka kutengeneza a personal brand business, ufanye nini? Cha kwanza, inabidi utengeneze ecosystem ya offers. Inabidi utengeneze ecosystem ya offers. Kama wewe una ujuzi maalum, una skill specific, chochote kile ambacho unakifanya, okay? Kama una skill specific, unaweza ukatengeneza personal brand business. Na utakachokifanya, hatua ya kwanza ni kutengeneza ecosystem ya offers. Na ninavyoongelea ecosystem ya offers, unaweza ukajiuliza, okay, ni vitu gani ambavyo naweza nikaviuza? Cha kwanza, unaweza ukauza vitabu. Cha pili, unaweza ukauza course, ukawafundisha watu. Cha tatu, unaweza ukatengeneza masterminds au masterclass au memberships au high ticket coaching. Okay? Yaani ni kwamba watu wanakulipa pesa sio kidogo, nyingi, kwa ajili ya kupata muda wako na kuzungumza na wewe ili waweze kupata knowledge ambayo uko nayo pamoja na msaada na majibu ya maswali ambayo wanakuja nayo na wako nayo kichwani, wanafaa kuuliza. Kwa hiyo this is very important for you to understand, kwa sababu kama usipotengeneza hii utajikuta umebaki kwenye ile trap ya vijana wengine ambao ni content creators kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanauza bidhaa, wanauza huduma, whatever wanachokiuza, lakini wanajikuta wako trapped na kutengeneza content kila siku, wanahisi ndio zitawaongezea wateja. Kumbe wanachobidi wafanye ni wa rebrand kitu ambacho wa rebrand wao wenyewe, kiasi kwamba kitu ambacho wanakiuza kiwe cha thamani kubwa sana, kiasi kwamba mteja akija aone kabisa, kweli hapa nikitoa 700,000 au 500,000 hapa kweli ninajua kitu nitakachokipata, au nikitoa milioni 2, milioni 3, milioni 5, kweli hapa inabidi yani hamna namna nyingine, yani nafaa tu nitoe hii pesa. Okay? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni fanyia kazi leverage. Fanyia kazi leverage. Yani tengeneza leverage. Na nikiongelea kutengeneza leverage kwenye upande wa personal branding ni kutumia strategic approaches kwenye kupata wateja. Unaweza ukatumia partnerships. Kwa mfano, unaweza ukatafuta marafiki zako ambao ni wafanyabiashara either kwenye industry yako au kwenye industry ambayo ni ina relate. Okay, Russell Brunson anawaita Dream 100. Hawa ni watu ambao wanaweza kukusaidia kukupeleka karibu na wateja wako. Okay? Lakini pia unaweza ukafanya guest appearances. Kwa mfano, Zilim Digital tuna podcast kwa ajili ya Zilim Growth Partners. Hawa ni watu wote ambao wanaingia kwenye coaching program zetu. Wote tunawakaribisha kwenye podcast. Kwa hiyo wanakuja kwenye podcast, tunaongea nao kuhusu biashara zao, na wanaweza wakatumia hizi content kwa ajili ya kumarket biashara zao na kuweza kutengeneza authority kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo this is super important kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kuvutia aina ya wateja ambao unawataka, lakini pia inakusaidia kutengeneza automated client acquisition system. Lakini pia unaweza ukatumia affiliate marketing. Sasa tunavyoongelea affiliate marketing kwenye personal branding, hatumaanishi kwamba ufanye kama wale wanaofanya wale watu kama wa Forever Living, sio akina nani wale ambao waga wanauzaga bidhaa za kuleta watu kwenye mfumo. Leta watu wawili na hawa watu wawili waleta watu wawili na hawa watu wawili waleta watu wawili, mwisho wa siku tunaenda wote Dubai. Kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ninavyoongelea affiliate marketing, namaanisha unapata either wateja au content creators wengine ambao wanaweza wakawa wanatangaza kile kitu ambacho unakiuza kwa niaba yako. Okay? Kwa hiyo this is very important kwa sababu inakusaidia wewe uweze kupunguza mzigo wa kuvutia wateja, na inafanya watu wengine wawe kama wanajeshi ambao wanatoka hapa wanaenda kule kwa ajili ya kutafutia wateja. Okay? So hii ni tekniki ambayo sio wafanyabiashara wadogo, sio wafanyabiashara wakubwa ambao wanatengeneza pesa nyingi kwenye mitandao ya kijamii wanaitumia. Kwa hiyo yeah. Okay? Haya. Kitu cha mwisho. Moja kati ya siri kubwa ambazo nilikutana nazo za kutengeneza personal brand kwenye mitandao ya kijamii ni kuondoka kwenye content game na kuanza kuuza systems badala ya information peke yake. Okay? Kwa sababu Mimi ninachokifanya ni nauza information, nauza taarifa, nawafundisha wafanyabiashara jinsi ya kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa sababu huo ni mchezo ambao kila mtu anaucheza, okay, haina shida. Then unahama kwenye mchezo, unatoka kwenye content game, unaenda kwenye kuuza systems. Sasa system ni mfumo ambao unautumia kuleta matokeo. Okay? Ngoja nikupe mfano mmoja mzuri. Nina mteja wangu mmoja ambaye huyu mteja tumefanya naye kazi kwa miaka zaidi ya 7. Na miaka 6 kabla ya hapo nilikuwa sipo kwenye mitandao ya kijamii kama marketer au kama content creator. Lakini nilikuwa namsaidia huyu mtu kwenye kujenga brand identity yake pamoja na kumshauri kibiashara. Okay? Na hicho kipindi nilikuwa chuo na nilikuwa nasoma biashara. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa sample yangu ya karibu sana. Na kwa miaka 6 peke yake tumetengeneza followers 60,000, 60,000. Tumetengeneza followers 40,000 kwenye account yake ya Instagram. Kwa hiyo kwa maana hiyo kila siku, actually kila mwaka tulikuwa tunapata followers 6,700. Lakini tulivyotumia hizi systems ambazo nilizitengeneza kwa ajili ya kumsaidia yeye akuze brand yake kwenye mitandao ya kijamii, ndani ya miezi 5 peke yake alitoka followers hao 40,000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi ana followers 80,000. Kwa hiyo amepata followers wengi ndani ya miezi 5 kuliko aliokuwa anawapata kwa miaka yote 6. Sasa hiyo system tuliotumia ndio system ambayo nawawekea wafanyabiashara kwenye biashara zao, kwa sababu nimeshaona ni mfumo ambao unafanya kazi. Sasa hiyo ni tofauti na kuwauzia taarifa na kuwauzia course. Okay, kwa sababu nikiwauzia course hawataifanyia kazi. Wataenda huko, watajua, watakuwa kama watu wengine. Tena watakuwa kama mimi. Watakuwa watu wengine ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanafundisha watu na vitu kama hizo, kitu ambacho hawakupanga kufanya. Sasa hii inakusaidia uweze kubadilisha personal brand yako kuwa biashara ambayo inaendelea kukupatia pesa hata ukiwa umelala. Hata ukiwa umelala, personal brand yako inaweza ikaendelea kutengenezea pesa. Now, na hizi hapo tumeelewa hizo level 3 za kutengeneza personal brand. Okay? Ile content creator trap, the authority model pamoja na personal branding business. Now, nataka tuongelee kwa nini experts wengi wana struggle kumonetize kwenye mitandao ya kijamii. Makosa makubwa matatu ambayo experts wengi, unakuta mtu ni mtaalam labda wa lishe, au ni mtaalam labda wa kodi, au ni mtaalam labda wa accounting, amesoma IFM huko, au ni mtaalam wa, unakuta ni mtu ana ujuzi mwingi kabisa kwenye kichwa chake, ana skills, lakini anashindwa kumonetize. Okay? Anashindwa kumonetize. Tena wengine unakuta wako kwenye mitandao ya kijamii wanatengeneza content, wanaelimisha watu kuhusu hivyo vitu wanavyovifahamu, lakini wana struggle kwenye kufanya monetization. Sasa watu wengi wenye ujuzi mkubwa wanashindwa kupata pesa kwa sababu wanakosea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wanatengeneza too much free content, content za bure bila sales strategy, bila strategy ya kuuza kitu ambacho wanakiuza, kama ni huduma, kama ni ujuzi, kama ni membership, kama ni coaching, chochote kile wanachokiuza, kama ni course, I don't know. Hawana strategy ya kuuza kile kitu. Sasa kama unatengeneza content bila kufikiria jinsi utakavyoelekeza watu kwenye ofa zako, then unajikuta una audience kubwa ambayo hailipi. Unakuta una followers wengi. Namfahamu rafiki yangu mmoja alikuwa na followers kama 150,000 hivi wakati ananitafuta. Alikuwa na followers wengi, lakini alikuwa na struggle cha kwanza na engagement, cha pili na mauzo. Sasa ndugu yangu, una followers 150,000. Unatengeneza pesa kidogo kuliko mtu ambaye ana followers 5,000. Sasa kwa nini una followers? Okay? Kwa hiyo this is a very big challenge. Sasa unawezaje kufix hili jambo? Cha kwanza, tumia content structure ambayo inaweka watu kwenye buyer journey, kwenye safari ya wanunuaji. Tengeneza content ambayo inawatoa watu kwenye ule watu kutokufahamu kwenda kwenye watu kuweza kununua bidhaa zako. Wanapita kwenye hiyo safari. Hiyo ya kwanza. Cha pili, tumia call to action kwenye content zako. Plain and simple. Sasa kama unatengeneza content, waambie mwisho wa kila content au kwenye caption kitu cha kufanya kama wanataka wapate huduma zako au wanunue bidhaa zako. Waambie kwenye caption. Waambie wafanye nini, wakutumie DM, wakupigie simu, waweke order, kitu kama hicho. Hii inaweza kukusaidia kuepuka watu ambao hawataki kununua bidhaa zako na wanakuja tu wanakuuliza maswali. Okay? Lakini pia inapeleka watu ambao wanataka kununua au wanaweza kuweza kununua waweze kweli kuja kununua. Okay? Nimefanya double speaking hapo. Double speaking. All right. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza.
Unajikuta unatengeneza content bila strategy. Kwa hiyo cha muhimu unachoweza kukifanya, tengeneza content structure, tengeneza content structure ya content zako ambayo inawapitisha watu kwenye safari ya kununua. Lakini pia tumia call to action vizuri, tumia maneno ambayo yanawaambia watu kitu cha kufanya kama unataka wanunue. Je, wakliki kwenye link ipo kwenye bio kama ndo wanachotaka, au wakupigie simu, namba ya simu iko hapo chini, wafanye nini? Okay? This is super super important. Cha pili, hujui kuweka bei sahihi. Sasa nakuelezea hili jambo kwa sababu kama una brand yako kwenye mitandao ya kijamii na bei zako ziko chini au una undercharge, unajikuta una attract the wrong clients. Sasa hapa sijui nirudie ili nisisitize kwa sababu lakini kwa kuwa hatuna muda siwezi kurudia. Lakini kwa kuwa naongea haya mambo yote niko napoteza muda, ningeweza kurudia hichi kitu ambacho ningeweza kuambia ili niweze kusisitiza. Kwa maana hiyo lazima nirudie. Sikiliza. Kama wewe ni content creator au wewe ni expert kwenye mitandao ya kijamii, labda una ujuzi maalum lakini hautengenezi pesa, kosa lako kubwa inaweza likawa haujui kuweka bei sahihi ya huduma zako. Una undercharge, una charge watu bei kidogo, na ukicharge watu bei kidogo una attract the wrong clients. Sasa watu wengi wanaogopa kuweka bei kubwa kwa sababu wanaamini kwamba hakuna mtu atakayewalipa. Lakini ukweli ni kwamba unachovutia ni kile unachokiwekea bei. Ukiweka bei shilingi 10,000, 30,000, 50,000, utavutia watu ambao wanaweza kuafford hiyo. Kwa sababu imagine, kwa nini page zinazouza majumba ya kifahari zina followers wachache? Lakini kwa nini bei, kwa nini content, kwa nini page zinazouza nyumba za kawaida za 50,000, elfu ngapi, madalali wanaopata hizo nyumba, kwa nini wana followers wengi? Mpata jibu? Okay. Ukiuza kitu kwa bei ya chini, utapata wateja ambao wana complicate mambo. Wana complicate mambo. Ndio hao wanakuja wanakuulizia bei. Kitu ushawaambia kitu kiko bei ya chini, lakini wanakuuliza bei. Na wakikuulizia bei tena hawanunui kwa sababu wanafanya manunuzi kwa kulinganisha bei. Kwa kulinganisha bei. Okay? So, kama umesoma uchumi, sisi tuliosoma uchumi tunaelewa kabisa kwamba ukiuza kitu kwa bei ya chini utapata wateja ambao wana complicate mambo. Kwa sababu hawa watu maamuzi wanayoyafanya yanaendana na bei, yanatokana na bei. Wakitoka hapa wanaenda kununua gari, wanasema hatuwezi tukai afford. Lakini tajiri waga afikiri hivyo. Tajiri anafikiria nahitaji value gani sasa hivi? Kwa sababu kwake anachojua value is better than pesa alionayo, kwa sababu pesa kwanza ina depreciate. Sijasema utupe pesa, na ukitaka kuitupa nitumie mimi. Lakini point yangu ni kwamba watu wanaouza vitu bei ya chini wanavutia aina ya wateja ambao wanapenda vitu vya bei ya chini, kwa sababu ndo level yao, ndo purchasing power ilipoishia. Ukisoma huyu jamaa anaitwa Alchian. Huyu jamaa tumemsoma kwenye uchumi, ndo ame suggest ile choice and cost under uncertainty kwenye makampuni, kwamba mnafanya maamuzi gani, mnafanya maamuzi gani pale ambapo hamna uhakika. Kwa maana binadamu yeyote, wewe kama hapo ulipo kama binadamu, ni kama kampuni. Mara nyingi wewe unafanya maamuzi kwa kutumia hizi theories alizosema huyu jamaa. Okay? So, lakini pia makampuni madogo yanapofanya maamuzi pale ambapo yapo kwenye wakati ambapo resources ziko very limited, kitu ambacho makampuni mengi yapo kwenye hiyo hatua. Sasa unapouza kitu kwa bei premium, kwa bei ya juu, utapata wateja wanaoheshimu thamani yako. They respect your value. Mimi nakuelezea hiki kwa sababu mwanzoni nilikuwa na charge bei ya kawaida kwenye huduma zangu. And then nikaja kugundua kwamba kwanza hii inanikuta kwamba sipati wateja kabisa. Sipati wateja. Nilikuwa na charge bei ya chini, nilikuwa sipati wateja. And then nika adjust offer zangu, nikatengeneza products mpya, nikazitengeneza vizuri, nikazitengeneza zikawa premium products. Nikaanza kupata wateja. Tena nikaanza kupata wateja ambao wananilazimisha mimi nifanye nao kazi. Kitu ambacho napenda sana. Okay? Na sometimes kwa kuwa mimi sipendi kufanya kazi na wateja wengi, nikaanza kulimit. Sasa okay, sifanyi kazi na wateja zaidi ya 20 kwa mwezi. Kwa sababu kama wakiwa wengi then nashindwa kuwahudumia. Sasa unawezaje kufix hili jambo? Cha kwanza, weka bei zinazolingana na matokeo unayotoa. Ni matokeo gani ambayo unatoa?
Sasa tengeneza bidhaa au huduma, alafu angalie ni matokeo gani ambayo mteja anayapata akitumia hiyo huduma yako au ujuzi wako au msaada wako. Sasa sio tu muda ambao unatumia kutoa hiyo huduma au kuuza hiyo bidhaa, hapana. Angalia matokeo ambayo unatoa. Sawa? Hilo la kwanza. La pili, focus kwenye high value services badala ya kuuza vitu vya bei ya chini. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja kwenye mitandao ya kijamii wanataka watengeneze pesa, wanafocus kwenye kuuza vitu vya bei ya chini. Badala yake focus kwenye kuuza kitu cha bei ya juu. Yaani mtu anaye, hii kitu nilikuja kugundua juzi. Mtu anayeuza tuseme magari na anauza IST. Okay? Yaani yeye amefocus tu kwenye kuuza IST. Ni tofauti na mtu anayeuza magari na anauza magari yale magari high class. Bentley, Jeep Sahara, umeona? Anauza Mercedes Benz zile, anauza G-Wagon, magari yangu. Lakini sasa hawa watu wawili wanaweza kila siku akawa kila mmoja anapata mteja mmoja mmoja kila siku. Inawezekana. Unaweza ukitumia system nzuri kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukawa unapata mteja mmoja mmoja kwa hizi biashara zote mbili. Lakini huyu anayeuza IST tunajua anatengeneza pesa ndogo sana. Yaani ikiwezekana huyu jamaa ambaye anauza Bentley au anauza G-Wagon au Jeep Sahara, magari yangu kama nilivyokuambia, anaweza akawa anatengeneza faida mara 10 zaidi ya huyu mtu anayetengeneza anayeuza kigari kimoja. Actually sio mara 10 zaidi, nahisi hata mara 100 zaidi. Inawezekana. Inawezekana. Sababu wengi wanaouza hivi gari used, VIST used, Vitz used, unakuta anatengeneza sijui faida ya shilingi ngapi. Sijui, labda niambie kwenye comments waga mnatengeneza faida ya shilingi ngapi. Ili labda unaweza ukanishawishi. Labda ukuta unatengeneza faida kubwa sana kuliko mtu anayeuza Mercedes Benz. Huwezi jua, huwezi jua. Kwa hiyo yeah. Lakini sisi tunachojua ni kwamba ukiuza kitu ambacho kina bei ya chini, utapata watu ambao ni wasumbufu, utapata watu ambao hawavalue kile kitu unachokitoa na hawavalue hata nguvu yako. Hawa ni watu ambao value yao wameiweka kwenye pesa badala ya kuiweka kwenye matokeo wanayoweza kuyapata. Okay? Kwa hiyo hilo ni kosa la pili ambalo wafanyabiashara wengi wanalifanya. Hawajui kuweka bei sahihi. Hawajui kuweka bei sahihi ya huduma zao. Okay? Alright. Ya tatu ni hawana sales system. Hawajui wateja wanatokea wapi. Wafanyabiashara wengi wanaouza ujuzi, wanao experts kwenye mitandao ya kijamii, wanakosa kupata mauzo mazuri kwa sababu hawana sales system, hawana mfumo mzuri wa kuwapitisha wateja kwenye process ya mauzo. Huwezi kuacha audience yako ifikirie yenyewe wanapaswa kufanya nini kununua kutoka kwako. Lazima uwape clear path, uwape njia rahisi kutoka kuwa followers mpaka kuwa clients. Sasa unawezaje kufix hili jambo kama ni wewe? Labda wewe ni mtu ambaye unataka ujenge brand yako kwenye mitandao ya kijamii au una brand tayari kwenye mitandao ya kijamii, lakini followers wako wanashindwa haujui jinsi ya kupata pesa kutoka kwa followers wako. Fanya hivi. Cha kwanza, tengeneza client acquisition system ambayo inafanya kazi masaa 24. Je, watu wanaweza kaja labda usiku wa manane wakaona content zako, wakapitia kwenye profile yako na wakajua kabisa wanabidi wanunue nini, wafanyeje ili kuweza kununua. Wanajua? Okay. Kama wanajua, hongera sana. Hiyo hatua ya kwanza ushafanya. Ya pili, tumia lead magnets. Sometimes unaweza ukatengeneza kitu cha bure cha kuwapatia hawa watu. Inaweza ikawa kitabu, inaweza ikawa webinar, inaweza ikawa free consultation, inaweza ikawa kufanya chochote kile. Okay? Hii kitu inawasaidia watu waweze kuingia kwenye funnel zako, waweze kuingia kwenye mifumo yako ya ununuzi. Okay? Hii kitu itakusaidia sana kuweza kuwavutia hawa watu ambao wanaweza wakawa wanakuja kununua na wakawa wananunua constantly bila hata wewe kuhangaika na kutengeneza content. Okay? Hivi vikombe nilikuwa naona kama nyumbani wazee peke yao, yani yule mtu mkuu kwenye familia ndiye alikuwa anakuwa nacho. Ndio maana niko nacho. Kwa sababu kwenye hii familia hii ambayo mimi na wewe tumetengeneza, mimi ndo mkuu. Okay? Alright. So, kutengeneza lead magnets. Sasa lead magnets zina njia za kuzitengeneza, zina formats za kuzitengeneza na vitu kama hizo. But it all doesn't matter. Ukishatengeneza lead magnet nzuri, itakusaidia kuvutia watu sahihi. Okay? Kitu ambacho inabidi ukizingatia hapa. Ikiwa unafanya hivi, hauwezi tena kulazimisha kwenye content, kuwalazimisha watu wanunue au kubaki tu kwenye content creation kila siku. Utajikuta umeingia kwenye business mode. Utaingia kwenye sasa biashara, yani utaingia tu kwenye biashara, kwenye business. Kwa sababu sio tu content unazotengeneza, this time una kitu ambacho unakitoa kama kitu cha thamani kwa watu.
Alright? So this is very very important. Kwa hiyo tumeongelea makosa makubwa matatu. Kosa la kwanza tumesema usitengeneze content bila sales strategy. Usitengeneze content tu bila kujua hizo content zako zinawasaidia vipi watu kuweza kununua bidhaa au huduma zako. Cha kwanza. Cha pili, usiweke bei ya chini ya huduma zako. Okay? Ukifanya undercharging itakufanya uvutie the wrong type of clients. Inabidi uvutie aina ya clients ambao ungetamani na ungependa kufanya nao kazi. Aina ya kitu, kosa kubwa la tatu ambalo sitaki ulifanye ni kutengeneza content, kutengeneza brand yako kwenye mitandao ya kijamii bila clear sales system. Kama hauna sales system itafanya watu wengi wakufollow, lakini hautakuwa unatengeneza pesa kwa sababu hawajui namna ya kununua kutoka kwako. Kwa hiyo epuka haya makosa na itakusaidia kuweza kuiona mitandao ya kijamii kama ni sehemu ambapo ni heaven. Alright? Now, sasa najua unaweza ukajiuliza, Mark Benvix, hivi vitu vyote ningetamani kujifunza zaidi. Ningetamani kujifunza zaidi jinsi ambavyo naweza nikabadilisha hii expertise yangu, huu ujuzi ambao niko nao, huu genius ambao Mungu amenipatia, hii knowledge yote ambayo nimeikusanya toka zamani, labda kuna kitu maalum ambacho uko nacho kichwani wewe kama mtaalamu, kuweza kuwa biashara au kuwa brand ambayo inakuingizia pesa kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukajifunza njia mpya ya kufanya monetization ndani ya darasa letu la masaa mawili. Okay? Kama unajiona expert lakini hujui jinsi ya kuweka mifumo ya kupata pesa kwenye personal brand yako, basi hili darasa, hii training inakuhusu. Katika hii training utajifunza njia za kutoka kuwa content creator mpaka kuwa business owner wa personal brand yako. Cha pili, utajifunza jinsi ya kustructure content zako ili ifanye kazi kama funnel, ifanye kazi kama kitu ambacho kinawapitisha kwenye safari watu ambao wanakufahamu, wanakuja kukufahamu, waweze kutoka kwenye hii safari wapite kwenye hii safari yao ya kuwa mteja mpaka kutoka kwenye ile siku ambayo wanakufahamu kuja kwenye kuwa mteja wa kudumu, bila kuhisi kama unawasukumiza mauzo, bila kuhisi kama unawalazimisha kuweza kununua. Okay? Kwa hiyo hii training ya masaa mawili itakufundisha jinsi ya kustructure content zako ili uweze kufanya, ili hizi content zako ziweze kufanya kazi kama vehicle, kama kifaa kinachowapitisha wateja wako kwenye safari ya manunuzi, waweze kutoka kwenye kuwa stranger, kuwa mtu ambaye hakufahamu, kwenda kwenye mtu ambaye anatamani kuja kununua kutoka kwako. Okay? Bila kuhisi kama unamsukumiza mauzo, bila kuhisi kama unamlazimisha kununua. Cha tatu, utajifunza hatua za moja kwa moja za kutengeneza high ticket offers ambazo zitakulipa vizuri. Okay? Kwa muda mdogo. Ndani ya muda mfupi unaweza ukatengeneza high ticket offers na zikasababisha uweze kutengeneza pesa kutoka kwa audience yako bila kuhangaika tena na content, bila kuhangaika na mauzo, na sometimes bila kuhangaika hata na matangazo ya kulipia. Na cha nne, utajifunza jinsi ya kujenga ecosystem itakayokuletea wateja hata bila kuwa online. Okay? Sasa kama unataka kujisajili na hii training kabla nafasi haijaisha, hii training inaenda kuanza wiki mbili zinazofuata. Click kwenye hiyo link, apply kwenye waitlist, tutakuwa pamoja kwenye haya madarasa na yeah, okay? Alright. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi kwenye hii darasa, itakuwa darasa kama la masaa, na hii itakuwa masaa mawili, matatu, manne. Lakini tutaongelea kwa undani jinsi ya kutoka kuwa kwenye hii trap ya kuwa content creator kuwa kwenye personal brand ambayo inaingiza pesa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia unawezaje kustructure content zako kiasi kwamba zinafanya kazi kama funnel ambayo inawapitisha wateja kutoka kwenye kutokufahamu kwenda kuwa watu wanaotamani kununua kutoka kwako. Lakini pia hatua ya moja kwa moja ya kutengeneza offers na kuweza kuwaletea watu kitu ambacho unaweza ukawauzia ili waweze kununua kutoka kwako, tena kitu cha bei ya juu kabisa. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kutengeneza content ecosystem au ecosystem ya vitu ambavyo unaweza ukavileta kwa wateja wako wakaweza kuwa wananunua bila hata kuweza kupoteza muda either kwenye content au kwenye matangazo ya kulipia sometimes. Alright? Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi, kama hii video iko YouTube, click kwenye link iko hapo chini, utaweza kufanya application na kujaza form. Click kwenye hiyo form, jaza kila kitu ambacho unaweza ukajaza, kisha submit hiyo form. Na course itakapokuwa tayari ndani ya wiki mbili utapata notification, au kama itakuwa tayari sasa hivi, kama unaangalia hii video baadaye, basi utapata notification na kuweza kujiunga na sisi kwenye madarasa right away. Kama upo Instagram na unaangalia hii video, click link ipo kwenye bio, kisha subscribe kwenye newsletter, nitakutumia link kule kwenye newsletter ya kuweza kujiunga na sisi, au unaweza ukanitext DM na nikakupatia hiyo link ya kuweza kufanya application. Alright? Kitu muhimu ambacho nataka uzingatie, my friend. Kitu muhimu ambacho nataka uzingatie.
Wewe hapo kwa ujuzi ulionao, you deserve to be paid for what you know. Yaani una deserve kulipwa kwa vitu unavyovifahamu. Iwe unapenda sana magari, iwe unapenda sana majumba, labda unapenda kuwa interior, unapenda interior design, unaweza ukalipwa kwa hicho kitu unachokifanya. Okay? Inawezekana labda wewe umesoma kitu huko vyuoni, labda umesoma nursing. Yes, unaweza ukatengeneza brand yako na ukaanza kulipwa kwa huo ujuzi unaofahamu. Kwa hiyo kama wewe ni daktari, kama wewe ni accountant, kama wewe ni mtaalamu wa lishe, kama wewe ni mtaalamu wa chakula, kama wewe ni mtaalamu wa engineering, chochote kile unachokifahamu, kama wewe ni mtaalamu wa biashara, kama wewe ni mtaalamu wa sanaa, kama wewe ni mtaalamu wa afya, chochote kile unachokifahamu unaweza ukalipwa, and you deserve to be paid for what you know. Japokuwa sources zote za information zipo, lakini kuna watu ambao wanahitaji msaada wako kuweza waweze wakulipe ili uweze kuwasaidia kwa huo ujuzi ambao uko nao. Jana nimekutana na client wangu mmoja, na ilikuwa safari ndefu kwa sababu ninapokaa nakaga mbali kidogo na mji ili niwatese wateja wangu wakija studio waweze kuteseka kuja studio, waache shughuli zao zote waje studio. Ndio nilichoamua. Sasa kuna baadhi ya wateja ambao waga naenda mimi kuwatembelea, mara nyingi sana naenda kuwatembelea wateja wangu pia. Sasa kuna huyu mteja wangu mmoja, yeye ana biashara kubwa sana, na hii biashara yake inatengeneza mauzo kwa mwaka. Nikikutajia hapa utakimbia na utazima simu na utaenda kufanya kazi. Ya, utaenda kufanya kazi. Nilikuwa natafuta hilo neno. Utazima simu hii utaenda kufanya kazi. Sasa aina ile ya watu ndio watakao value ule ujuzi wako. Regardless wewe ni nani, watakuja kuvalue ujuzi wako. Kwa hiyo watakaa na wewe chini, watakusikiliza na watachukua notes. Mimi nilikuwa namshangaa, huyu mtu ana pesa kunizidi, ni role model wangu, ni mdada by the way, ni role model wangu, lakini navyosema kila kitu anachokisema anaandika, anafanyia kazi pale pale. Huyu ni mtu ambaye they are going to value what you do. They are going to value what you do. They are going to value your knowledge. Okay? Kwa hiyo kwa consultation ya lisaa na nusu anakupa check 700,000. Anambia okay, sawa. Asante sana. Hapa mfukoni. Unatoka pale unaingia benki ukiwa na confidence. Jamani, mistari yote naomba watu nyote mkae chini. Inabidi mnihudumie mimi. Na cheki. Hatari, hatari. Sasa najua ushaelewa kwamba ujuzi pekee haujalishi kama unajua jinsi au chochote kuhusu kitu fulani au hujui. Lakini ukiwa na mfumo sahihi, sawa, tumekubaliana kama ujuzi pekee yake haumaanishi kwamba inabidi ulipwe. Sawa, ukiwa na mfumo sahihi utapata wateja bila kupigana na bei, bila kulialia na wateja, bila kushindanishwa na washindani wako kwenye bei. Cha kwanza. Cha pili, ukiwa na positioning sahihi, ukiwa umejiposition vizuri na brand yako umeitengeneza vizuri, unakuwa mtu wa thamani badala ya kuwa na mtu tu wa content, mtu wa maudhui. Okay? Kiukweli mimi ni content creator, ila sipendi the fact kwamba ni content creator. Ila mimi ninapenda sana kwamba kuwa kutengeneza, kuwa podcaster. Kuwa podcaster is good. Kuwa podcaster is good. Inaniondoa kwenye hiyo trap ya kuwa content creator. Kwa sababu content creators wengi they are broke. Kwa sababu they don't know how to monetize the content. Sasa that's what you're supposed to avoid. This hii ni content, lakini it's not your type of content. Yeah, ni kweli, ni kweli. Sasa swali ni moja, utaendelea kupost content kila siku bila kuwa na strategy, au utaendelea kujifunza jinsi ya kutengeneza personal brand yako na kuibadilisha hiyo personal brand yako iwe biashara? Hilo ni swali zuri sana. Sasa kama unataka kujifunza hivi vitu na uweze kubadilisha hii knowledge ulionayo au hii brand ambayo unataka uitengeneze iwe kama source of income, iwe kitu ambacho kinakuheshimisha hapa town, okay, na duniani kote, basi inabidi ujiunge na darasa letu la masaa mawili. Kwa ndani ya hili darasa nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kufanya. Click kwenye link ipo hapa chini, utaweza kujiunga, kujaza form ya kujiunga na darasa letu. Lakini zaidi ya hapo, mimi nashukuru kwa kuwa kwenye hii podcast na mimi, na nahisi tutaonana tena Alhamisi ijayo, au unasemaje? Au unasemaje? Okay? Alright, tena nikutangazie vizuri sana my friend. Guys, tumelaunch hii podcast inaitwa Comehanghere Podcast, ambayo ni podcast ambayo unakuja hapa tuna chill na mimi, tunajadili kuhusu biashara, tunapiga story kuhusu experience zetu kwenye biashara na kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ya kupata wateja, tunajifunza marketing, tunajifunza sales pamoja, tunajifunza mifumo ya kuweza kuongeza mauzo na kupata wateja. Okay? Kwenye hii podcast. Lakini pia na experience zetu katika hii biashara. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi, unaweza kuwa familia ya Zilim.
Zirim Growth Community, ambayo ni community ya wafanyabiashara wote ambao tunafanya nao kazi, na hawa ni watu ambao wanapenda kujifunza kuhusu kutangaza biashara, wanaendelea kujifunza kuhusu ujasiriamali, wanaendelea kujifunza kuhusu teknolojia kila siku, tofauti na ile kundi la wafanyabiashara wengine ambao waga hawapendi kujifunza na kazi yao ni kulalamika kwamba jamani, mitandao ya kijamii ni migumu sana, mitandao ya kijamii inaumiza sana, mitandao ya kijamii siku hizi haifanyi kazi, matangazo ya kulipia yanasumbua. Wanakuwa watumwa wa matangazo ya kulipia badala ya kutengeneza content ambazo zinawajenga na content ambazo zinawatengenezea brand ambayo itawaendelea kuwatengenezea pesa tena na tena na tena. Kwa hiyo Alhamisi, kila Alhamisi tutakuwa na episode moja. Lakini pia huenda tukawa pia na guest, unaweza ukaja ukajiunga na sisi. Sometimes tutakuwa na guest. Kama wiki iliyopita tulikuwa na guest moja anaitwa Michael Business Hub, ambaye Michael Business Hub ni kijana ambaye ni mjasiriamali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mwanasheria, ni mtu ambaye yuko very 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 smart, kijana ambaye yuko very empowering. Ukimsikiliza utajua kabisa okay, huyu jamaa intention yake ni kuwasaidia vijana. Kwa hiyo sikiliza ile podcast, sikiliza ile episode. It's a very very comprehensive episode ya almost masaa 2.5. Tumeingia vitu vingi sana, amejibu maswali mengi sana, ametoa insights nyingi sana, so you can go out and check it. But kama unataka kujiunga na sisi kwenye darasa la masaa 2 la personal branding, click kwenye link iko hapo chini na tutakutana huko ndani. Alright? So guys, I'll see you next time. Peace.